Nisingependa kuwazungumzia nani bora nani si bora, huko mimi siko kwa hatua za sasa, ila nimefurahia hiyo mechi. Yaani kama Santiago Bernabeu unasema kuna Barcelona na Real Madrid, ndio watu wanataka kuona vitu vya namna hiyo. Ushindani wa namna hiyo unahitajika mahali pote, na CCM na ninyi isiwe fomu moja, naye atoke Majaliwa asimame na Samia, tuione nchi inachangamka hivi. Sio leo wao ma CCM wanakodoa wanacheza ngoma ya Chadema tu sasa hivi ngingiri, na wenyewe wameingia, kwa sababu tumesimamisha, tunaijulisha dunia ya demokrasia ilivyo na maana yake ni nini, kwamba chama cha siasa kikomavu kama Chadema kinatakiwa kusimamisha watu ambao ni competent, ambao wakisimama wanaitikisa dunia na nchi. Mimi hiyo nimeipenda kwa sababu sisi huku chini tunapogombea huwa tunapambanishwa, visukari vinapanda kwenye umri mdogo, na wao sasa visukari vipande vile vile. Hiyo ni kitu kizuri tu, na wao wasione tu kwamba sijui huku chini namna gani. Mimi hiyo nimefurahia, wache tupate cream kiongozi ambaye atakiongoza chama. Mimi nadhani hii ni mfumo wa demokrasia ya chama ambacho kina nguvu kama Chadema. Kupitia kwenye hatua hizi ni jambo jema sana, ni jambo jema, ili tunapowakosoa CCM tuwe na steji nzuri ya kuambia kwamba mnatakiwa kuwa na demokrasia CCM. Watu na dunia itatuelewa, kwa sababu sisi tutakuwa tumeianza na tunaitengeneza kwenye chama chetu. Kwa hiyo hili jambo linaweza likatutikisa wanachama, lakini mwisho wa siku ni jambo jema sana, kwa sababu linaonyesha demokrasia ilivyokuwa komavu ndani ya chama chetu na linatupa legitimacy namna ya kuikosoa Chama cha Mapinduzi kwamba Rais Samia ana fomu moja tu ya kugombea, nchi haichangamki. Twende Marekani basi, Joe Biden anamwogopa Trump, anasema mimi fomu hiyo moja. Haiwezekani. Hivi vitu, ili dunia iwe tamu, iwe sehemu nzuri ya kuongea, watu wakikaa kwenye kahawa, kwenye vijiwe vya namna gani, wao wanazungumzia utamu wa nchi, watu kushindana, sio mtu kupita bila kupingwa. Hii nayo haileti utamu wa taasisi. Watu viongozi wanajisahau. Kama unapita bila kupingwa, hata kuwajibika kwa watu wako huwezi kuwajibika vizuri, kwa sababu upite kwenye tanuri la moto. Kwa hiyo mimi naomba sisi tumeonyesha, na CCM na wenyewe waonyeshe. Rais, msiseme fomu iko moja. Wape wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wao wawe huru. Tulia Ackson, chukua ya urais. Majaliwa na wewe chukua ya urais. Samia na wewe chukua ya urais. Tuone nani atapita awe krimu aongoze nchi kwa hofu. Kupita bila kupingwa au fomu moja kunafanya uongoze unavyotaka, kwa sababu umejijengea mfumo ambao sio rasmi. Kwa mimi nafikiri hii iwe fundisho kwa vyama vingine, hasa Chama cha Mapinduzi, na ninyi mshindanishe watu ili apatikane the right candidate ambaye atapendwa na wananchi wake ndani ya chama chao na nchi kwa jumla.
Mivutano hii, mivutano baina ya wanachama wenyewe, nini wito wako pengine kwa wanachama?
Wanachama tusijisahau, Chadema ni moja. Wanaogombea watu wawili au zaidi, mkumbuke wote ni Chadema. Hatugombani na CCM au na chama kingine. Tuwe na maneno ya staha kujenga taasisi yetu. Sisi ni wao. Usimuone anayemshabikia huyu au yule ni shetani. Mwisho wa siku sisi ni wamoja na tunatakiwa solidarity ili kushinda CCM. Sasa uchaguzi huu usije ukatuachia mpasuko tukashindwa hata kushindana na CCM mwakani. Kwa hiyo tuzungumze kwa kiasi, tukijua tunatakiwa tumpate mtu mmoja atakayeunganisha makundi mawili. Tusiache grupu ambalo litakuwa na sonona au litakuwa na majeraha makubwa, watu watashindwa kuponya mshono tutakapoingia kupambana na CCM. Kwa hiyo sisi ni Chadema moja, tuwe na lugha za kiasi kwenye makundi ya kijamii, kwenye mitandao na nini, tuwe na maneno ya kiasi, tuwe na maneno yenye akiba. Ukijua huyu unayemkosoa kwa sera ni mwenzako. Mimi nashangaa watu wanaweza kutukana, huyu kwa nini anamshabikia huyu, huyu kwa nini anamshabikia, anamuunga mkono. No, sio dhambi. Hata shetani leo angefanya mkutano wa hadhara pembeni na Yesu pembeni, wapo ambao wataenda kumsikiliza shetani vile vile, wapo ambao wataenda kwa Yesu vile vile. Ndivyo tulivyoumbwa binadamu. Usije ukafikiri bingwa wa wachawi katika kijiji au mtaa akifanya mkutano wa hadhara pale atakosa watu. Wapo watakaoenda kumsikiliza yule mchawi. Kwa hiyo tuwe na maneno ya kiasi kwa ajili ya kuiponya taasisi baada Uchaguzi tarehe 21.